Kipa namba 1 wa Simba inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids amejenga ufalme wake kwa makipa ambao wana hati safi nyingi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye akiwa ni kinara. Ipo wazi kwamba Kamara ni chaguo la kwanza ndani ya Simba, akimpoteza kipa namba 1 wa Yanga Djigui Diarra. Kamara ni mechi 18 kacheza akikomba dakika 1620 akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliokomba dakika nyingi ndani ya uwanja kwenye mechi za ushindani katika kikosi cha Simba. Kamara kafungwa mabao 6 ndani ya ligi, namba 4 kwa ubora, ilikuwa mabao 2 dhidi ya Coastal Union, mawili dhidi ya Kagera Sugar, bao 1 dhidi ya Yanga na bao 1 dhidi ya Fountain Gate. Kwenye Kariakoo Derby, Kamara alionekana kufanya makosa katika kuokoa mpira wa faulo iliyopigwa na kiungo Clatous Chama uliporudi ndani ya uwanja ukakutana na Maxi Nzengeli ambaye alipiga krosi kuelekea langoni ikakutana na Kapombe ambaye aliokoa hatari hiyo. Wakati Kapombe akimalizia kuokoa hatari hiyo, beki wa Simba Kevin Kijili alikuwa karibu na lango la Simba, mpira ule ukamgonga na kuzama mazima nyavuni. Simba ikayeyusha pointi 3 mazima. Kipa wa Yanga Djigui Diarra amekaa langoni kwenye mechi 12 akikomba dakika 1080, ni mabao 5 kafungwa kipa huyo ndani ya msimu wa 2024-25 akiwa na hati safi 9. Wakali hao wanatarajiwa kukutana ndani ya uwanja kwenye Kariakoo Derby inayotarajiwa kuchezwa Machi 8, 2025 uwanja wa Mkapa. Ile ya mwanzo Djigui Diarra aliibuka shujaa kwa sababu alitoka na clean sheet, hakufungwa kwenye mchezo huo. Sauti ya Lunyamadi Zamliuka, a boy from Njombe place to be.